Imebakia siku 5 kabla ya zoezi la kurudisha fomu za wagombea wa kuwania kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kumalizika. Mwanachama mwingine Mwalimu Antony Khalfan Chalamila amejitokeza kuchukua fomu hizo. Tupate taarifa kamili.
Tumeshajisajili rasmi mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Bado wanachama wa CCM wanaendelea kuchukua fomu za kuwania urais, ambapo leo mwanachama huyu anatimiza idadi ya wagombea 41.
Kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2015.
Akiwa na mwonekano na matendo yanayofanana na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu Antony Khalfan Chalamila kutoka mkoani Morogoro anasema anatumia haki yake ya kikatiba kuomba kugombea nafasi hii nyeti kwa taifa baada ya kutafakari kwa muda mrefu na kuona ana uwezo wa kuisimamia ilani ya CCM.
Kwa hiyo mimi lazima nitazungumzia yale yaliyotamkwa kwenye chama. Chama kinatamka nini juu ya kuendeleza nchi mosi. Pili, tuna katiba ya nchi. Rais lazima afuate katiba ya nchi.
Lakini zikiwa zimebaki siku 5 kabla ya tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu hizo, na ikizingatiwa kuwa anatakiwa kutembea mikoa 15 ikiwemo mitatu toka Zanzibar, ni vipi atahakikisha anarudisha fomu hizo kwa wakati?
Siku zilizobaki hizi sio chache sana wala sio nyingi sana. Sasa hivi vijana tunajifunza IT. IT. Sasa matumizi ya IT nitatumia na kutembea, nitatembea.
Aidha, kwa warudisha fomu hii leo imeshuhudiwa Jaji Mkuu mstaafu Augustino Ramadhani pamoja na balozi wa kudumu wa Umoja wa Afrika huko Marekani Amina Salum Ali wakifika hapa makao makuu ya CCM kurudisha fomu zao. Kutoka mjini Dodoma, Idi Wesu, Azam TV.